The Green Voice. Yes, we are green.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tena tumeweza kukutana jioni hii ya leo. Leo tumekuja na content ambayo itakusaidia kwenye maisha, lakini kuna wakati mwingine maisha ni kupanga, unachagua, si ndio?
Kabisa kabisa, unachagua.
Kuna vitu ukitaka vitokee kwenye maisha yako, you decide Univitengeneze.
Ni lazima uvitengeneze. Pasipo kutengeneza havitokei.
Yeah.
Bahati, wanakuambia bahati inakuja kwa kupambana. Yaani huwezi ukakaa tu ukasema bahati inakuja.
Sawa sawa. Leo tutaenda kuangalia vitu viwili ni kama vinakaa kwenye ukinzani yeah.
Ndio.
Ingine nakwambia pato, kile unachokipata unajua inategemeana umefanya shughuli gani, umepata shilingi ngapi.
Ndio. Ndio.
Anakwambia inabidi utumie kidogo ya kile ulichokipata. Maana yake sasa, si umepata 10,000, unajikuta umetumia 10,000 yote na umekopa na kukopa.
Imeisha.
Hiyo ni hatari yeah. Kwa ili uwe na furaha lazima utumie kichache kwenye kile ulichokipata. Wow.
Ukichagua upande wa kutokuwa na furaha, tumia chote. Kula yote.
Kula yote.
Kula yote afu zaidi ya, yani ina maana na zaidi, yani nimepata 10,000 naenda kuchukua kitu cha 15,000. Kwa natumia na negative, ina maana lazima uingize na deni. Kwa hiyo kama mtu ambaye unatumia hivyo, hakika yani uelewe kabisa kuwa wewe ni mtu ambaye utakuwa hauna furaha kwa sababu umetumia zaidi ya ulichokipata.
Ni kweli. Yeah.
Wewe umepata 10,000 alafu unaenda kutumia 15,000. Ina maana unakuwa nafsi yako inakuwa haina furaha kwa sababu utakuwa unawaza hii 5,000 hii hapa nitapata wapi ni compensate.
Kwa hiyo ukitumia vyote maana unajitengenezea stress.
Ni kweli kabisa, kweli, ni kweli.
Si ndio? Yeah. Dawa nyingine anakwambia maisha inabidi uyafanye kama tamthilia. Kwenye tamthilia unawaona waigizaji wale wanachukua nafasi tofauti tofauti, kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Na kama mtu amecheza role au nafasi ya ukichaa, inabidi acheze nafasi ya ukichaa inavyotakiwa. Kama mtu amecheza nafasi ya kuchapa kazi, basi achape kazi inavyotakiwa.
Inavyotakiwa.
Kwa maisha ni kama tamthilia, kwa play part kwenye role yako ni nini? Kwa hiyo inabidi uwe nacho kitu kama hicho.
Lakini kwa mtu ambaye hana furaha wa kitu ambacho anakifanya huwa ni kuchukua maisha yani kuyachukulia maisha serious sana, yani unakakamaa.
Unakakamaa.
Unakakamaa, yani maisha unayachukulia serious, yani kama
Wakati mwingine mtu hata anapishana watu njiani hata salimii.
Yani unachukulia serious, yani maisha unakomalia, unasema yani umekomalia sana maisha.
Serious mpaka mwisho. Alafu unaweza kuona upo busy for nothing sasa.
Unaweza kuwa busy for nothing kwa sababu umekomaa sana, yani umekomalia maisha. Maisha inatakiwa uyachukulie simple, kawaida, lakini ukikomaa, yani kila kitu unakomaa kwa maisha.
Kawaida.
Kuna watu kila ukikutana naye ukamwambia tu labda mambo vipi, habari za siku nyingi, maisha bwana, maisha magumu, maisha.
Maisha bwana.
Sasa maisha vipi wewe? Maisha hatuyakomalia, haitakiwi uyachukulie serious kiasi hicho.
Shule serious ndio.
Fanya kazi lakini sio serious kila wakati, yani unawaza yenyewe, unalala, unaamka, huwezi kuwa na furaha, itakuwa ngumu, usiwaze sana.
Usiwaze sana manake
Chukulia simple, relax basi, lakini ukichukulia serious utakosa furaha.
maisha yaendelee. Ya, utakosa furaha.
Utakosa furaha.
Dawa nyingine ya kuwa na furaha hapa ni katika maisha, jifunze kufanya kazi kwa kushirikiana na watu wengine.
Ndio.
Fanya kazi kwa kushirikiana na watu wengine. Kwa nini? Kwenye watu kuna mengi, penye wengi pana mengi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo utakutana na watu ambao watakufanya ucheke, watakutana na watu ambao mtashare mawazo ambayo wewe hukuwa nayo. Hiyo ni dawa ya furaha. Kwa kwenye maisha, pambana sana ufanye kazi, ushiriki na watu wengine.
Kutokuwa na furaha, mtu kama anataka asiwe na furaha ni ile kufanya vitu kwa kujifananisha na watu wengine.
Yeah. Oho.
Unafanya kitu huku unajifananisha na mtu mwingine, yaani maisha yako unataka yawe kama ya mtu mwingine. Hiyo nayo ni kitu fulani ambacho kinakufanya usiwe na furaha.
Yeah, kwa sababu unaweza ukaona mwenzako amesucceed, amejenga mjengo, amenunua gari ndinga kali, una bado una
Amenunua, afu wewe bado. Wewe bado unaanza kuona kama mbona kama mimi nazingua.
maana kulikuwa unakula ligi. Kumbe ligi haitakiwi.
Sasa kwenye maisha hamna ligi, hamna Simba na Yanga. Kule hamna Simba na Yanga, kule inatakiwa wewe pambana na level yako.
Hakuna Simba na pambana.
Yaani wewe kwenye maisha ina maana inatakiwa wewe Ujifananishe wewe wa jana na wa leo. Kwa Mgaya wa jana nilikuwaje? Mgaya wa jana nilikuwa naingiza 1000 kwa siku. Mgaya wa leo naingiza 2000. Hapo maisha utasonga. Ili ukasema Mgaya wa leo, Mgaya naingiza mimi 2000. Siboniki kaniambia naingiza 10,000. Unaanza kuligi pale, utashindwa.
Utashindwa. Utakosa furaha.
Utakosa furaha.
Maisha siku usipopata kile kitu unajikuta Umekosa furaha.
unaanza kuumia. Na binadamu tulivyo na kuumiza, nakwambia yani Mgaya nimepiga dili moja jana, nimepata 500,000. Sasa wewe unaanza kupambana, kumbe haujui kwa ni nani ni
Ukila ligi mara nyingine hata chuki ndani ya moyo unajikuta inakuja automatic. Wakati utakuwa
usiwe na chuki.
Usiwe na chuki.
Kwa hiyo watazamaji wa The Green Voice TV, ukiwa unataka uwe na furaha, usifanye ligi kwenye maisha. Hakuna Simba na Yanga.
Kitu kingine ni kwamba kwenye maisha ili uwe na furaha, anakwambia jifunze kwa watu ambao wamefanikiwa. Kwa watu ambao wamefanikiwa kuna mambo mengi tunajifunza. Unaangalia huyu mtu amefanikiwa. Kwanza utajua je, kwenye utakutana kitu nidhamu ya fedha alionayo. Utakutana na ujuzi alionao. Utakutana na jinsi anavyotunza muda. Utakutana na jinsi anavyojali, anavyokuwa mwaminifu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima huyo mtu uwe na furaha kama utaamua kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Unajua mtu ambaye hajafanikiwa anaweza kutia stress ba. Ya kawaida
kabisa. Lakini kwa mtu sasa ambaye anakuwa hauna furaha, mtu ambaye hana furaha mara nyingi anamchukia aliyefanikiwa. Kwa hiyo ina maana ukiona umeanza kumchukia aliyefanikiwa, yani aliyefanikiwa unatamani awe maskini kama wewe, na ujue hapo unakosa furaha, kwa sababu dua
la mwewe, dua la kuku alimpati
mwewe. Unajikuta bwana Mgaya umefanikiwa, umepiga hatua, mimi nachukia. Yaani ukianza kuchukia hivyo utashindwa. Ina maana utajiumiza moyo. Sababu kadri unavyomchukia, labda mimi nakuchukia umenunua gari afu mimi sina. Kadri ninavyokuchukia mimi huku sononeko la moyo, kwa sababu naona umenunua leo, kesho unaniambia nimeagiza lingine lipo bandarini. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kuumia. Kwa kama unataka kama utakuwa unachukia mafanikio ya mwenzako, ni lazima utakuwa hauna furaha.
Kitu kingine au dawa nyingine ya kuwa na furaha ni kitu gani? Unaambiwa yatambue matatizo yako.
Uyatambue matatizo yako.
Lazima yafahamu matatizo yako yanayokukumba kwenye maisha, ugumu unaokutana nao. Kwa hiyo siku zote ukiwa na matatizo, manake kunakuwa na namna ya kuyatatua yale matatizo. Itakuwa ni njia mojawapo ya wewe ya kuwa na furaha, kwa sababu unajijua, unajitambua, unapambana kuyatatua yale matatizo. Hiyo ni dawa.
Lakini kwa mtu ambaye hana furaha, yaani unakuwa anapambana kuyaficha matatizo yake. Anaficha matatizo yako. Yaani ukianza kuficha matatizo, wanakuambia unaumwa, hapana siumwi, wakati unaumwa. Wanakuambia tukupe chakula, una njaa? Hapana, sina njaa. Lakini huku moyoni utakuwa hauna furaha. Kwa sababu unafanya nini? Unaficha tatizo. Kwa maana kama una tabia ya kuficha tatizo lako, ujue kabisa wewe utakuwa hauna furaha, Utakosa furaha.
Utakosa furaha.